Asante sana. Kakuma eh? Kakuma. Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mbunge kutoka kule Homa Bay. Na leo tumekuja pamoja na baba kuleta habari njema. Na nyinyi watu wa Kakuma mnajua ya kwamba hakuna siku baba amewaelekeza mahali mbaya. Ile katiba ya kwanza ya 2010 baba alisema tupitishe, ikaleta ugatuzi, ikaleta devolution, na devolution imebadilisha sura ya nchi ya Kenya. Sana sana wale watu ambao wako mbali sana katika kona za Kenya kama Turkana County. Na saa hii baba anasema ya kwamba tufuate ile mambo ya BBI. Na vile babu amesema hapa, BBI si ya baba na Uhuru. BBI ni kwa masilahi ya watu wa Turkana na Kenya nzima. Wamama, Ng'aber, Kiakape, tuko pamoja. Najua tumeongea hapa mambo ya kina mama. Kina mama wako na benefit kubwa sana ndani ya BBI. Tunataka ya kwamba ile mambo ya two-thirds gender rule ikipita, mama kutoka hapa Turkana pia akuwe nominated pale ndani ya bunge ya juu, azungumuzie mambo ya kina mama ya Turkana. Mimi nimeona jana wale watu wa wheelbarrow wanatembea, mtu anakuja na chopa, anashuka, anaingia ndani ya V8, anatembea, akifika kwa baraza anapanda juu ya wheelbarrow. Wajinga ama si wajinga? Kama tunajenga shule zetu watoto wetu wasome, hatuwezi jenga shule yetu watoto wetu wasome ndio wapande juu ya wheelbarrow ama wasukume wheelbarrow. Hakuna shule watu wanaenda ya kusukuma wheelbarrow. Nyinyi watu wa Kakuma mnataka wheelbarrow? Niambieni, hatutaki wheelbarrow, tunataka BBI. Hatutaki wheelbarrow? Hatutaki wheelbarrow? Hatutaki wheelbarrow? BBI, BBI tukipitisha, jamani, ile pesa ambayo itakuja kwa ward zetu itakuwa pesa ya kuangazia maneno ya maji, maneno ya shule na maneno yetu mengine. Na sisi tumeona ya kwamba Turkana imeongezewa constituency moja, na hiyo constituency inafaa ikuje hapa Turkana West, kwa sababu Turkana West iko na watu 240,000 na kule kwingine iko na chache. Kwa hivyo kama kuna constituency ikuje West ama iende kwingine, ikuje West ama iende kwingine. Asanteni sana na Mungu awabariki.